Hii maneno ya Rift Valley na Mount Kenya, unajua most kiti inatokanga Mount Kenya inarudi Rift Valley. Na kila kiongozi mwenye anaingia kwa kiti inafaa kuwa anajua, hata kama utatetea wananchi wengine, jaribu utetee watu wako. Hata ukifanya aje, hata umeona Raila aliingia kwa dirisha na akaingia alijaribu akacheza na watu wa Nyanza aje vizuri, akawapatia viti wa CS. Sasa mimi nataka kuambia hivi Wakale, Ruto ni wenu. Wacheni kulia saa hii, wacheni kulia. Mlikuwa mnafikiria ati Ruto akiingia atawasaidia. Ruto si ati alikuwa anaingia awasaidie. Ruto alikuwa anataka kujenga jina, akuwe bilionea. Hiyo ndio kitu alikuwa anataka kujenga yeye na familia yake. Na Ruto mmoja huyu, mkisema wakiimpeach Gachagua pia yeye wamuimbi. Nyinyi ndio mnafaa mlete shida sana kwa Ruto. Juu Ruto amekambe kura mingi ametoa huko kwenu. Nyinyi kupiga mlipiga hata kama ni block. Si kama watu wengine. Nyinyi mlipiga block. Sasa fanyeni hivi. Ambieni Ruto kwa Kikale, labda hata wasikie kwa Kiswahili. Muongeleshe Kikale. Amuelewe. Lakini mkiongea vile mnaongea hivi, Ruto naye ndio uzuri wa Ruto, napendanga Ruto. Akisikia watu wake wanalia, ndio leo ata travel. Ataenda nje kukopa pesa. Na atarudi na hakuna kitu atawasaidia. Si uongo. So leo amelia, huyu jamaa atapanga safari. Hataenda kuongea na wale watu. Atapanga safari ya kuenda nje. Mimi naambia Wakale hivi. Pia nyinyi mmejionea vizuri. Ruto si Moi. Hiyo tu ndio kitu nataka kuambia. Ruto si Moi. At least Moi alikuwa pale, but Moi hata kama ingetokea kazi gani, alikuwa amepanga Wakale karibu wote. Alikuwa anajua vile anadili na watu wake. Lakini Ruto, heri Ruto adili na bibi yake, adili na huyu mtoto wake wa TikTok na familia yake. Hivyo. Na sasa mkumbuke vile Raila aliingia kwa hiyo nini? Kwa hii serikali, by the way mtalia. Na mtalia. Juu sasa Raila na kampeni anataka kiti ya uchairman AU. Ruto atawafanyia kazi baada ya kufanyia Ruto kazi.
Raila.
Hawezi. Kama juzi amekopa 40 billion ya Raila kukampeni AU. Kutoka Ruto aanze kukopa pesa, ameshaifanya nini? Ameshaifanya nini Rift Valley? Amekuja akapima watu akili na affordable house. Watu wakaona wajinga, wakaanza kusema hizo nyumba ni mzuri sijui nini nini. Hiyo nyumba iko wapi? Hata huko Kale kuna mahali alilaunch nyumba. House levy hakuna. Miradi mingi zenye amepeleka Mount Kenya. Ndio utaka kujua Ruto alikuwa mjanja, alijua Wakale ni werevu pia. Akaona hizi vitu zote wache nipeleke niendeke Mount Kenya kuwadanganya huko. Na launch huko kitu fulani nataka kitu fulani itafanywa huko sijui nini nini. Lakini huko kwao kwenyewe hakuna kitu yenye Ruto ameshai nini. Kama tu si hiyo maneno na mawili baro zenye alikuwa anaweka kama signboard huko kwao. Hiyo ndio kitu alifanyia tu Wakale hiyo. So Wakale pia nao juzi tumekuwa na maandamano, Gen Z wamekuwa na maandamano. Wakafanya maandamano mpaka kwa nani? Kwa Sudi wa karibu. Wakale wengine ndio walichukua marungu na nini wakaanza kupiga vijana. Wengine wenye aliiba juzi ndio wameachiliwa. Sasa mimi naambia hivi Wakalenjin, endeni kwa barabara. Endeni kwa barabara. Na mkitaka vizuri andamaneni, mnajua Sugoi kwa kina Ruto. Endeni muandamane mpaka huko. Mumwambie tu wewe vile uliingia hakuna kitu yote umetusaidia. Mimi nilikuwa naona Ruto Moi hata ingekuwa ni kama tu ni security. Ikuwe ni KDF, akuwe mkubwa, akuwe nani, walikuwa ni Wakalenjin. Lakini tunaona Ruto akili yake anapumbaza naye watu wa Mount Kenya. Hakuna kitu kingine yenye watu Wakale wanalia. Wakale walie wasilie, wao pia tu kichao kimotoni. Pia nyinyi mjue 2027 ikifika, kama mtampigia kura mpigie. Na saa hii Ruto anarudisha zile pesa zenye alikuwa anamwaga kwa makanisa. So ukiona Ruto hawafanyii kazi, nyinyi endeni kwa barabara muandamane. Na muandamane kwa Kikale, mkipiga nduru, labda atawasikia.
Lakini mkicheza na Ruto, Ruto hafanyii chochote. Vile sisi wa Kenya, nyinyi mnalia huko na sisi pia wa Kenya tunalia huko. Sasa hata sisi tunalia sisi wote. Hakuna mwenye ako na furaha na Ruto. Hakuna hata kidogo. Vile unaona chenye unanunua huko ni the same chenye mtu ako Nairobi ananunua. Ile kilio yenye unaamuka ukilia juu ya Ruto, ndio kilio ya Wakenya wengi wanalia. Sasa hakuna haja mulia ati Ruto alikuwa anaingia hata awasaidie nyinyi Wakalenjin. Si hata alikuwa anaingia awasaidie. Alikuwa tu anaingia kwa interest yake tu mwenyewe na familia yake. Hiyo tu ndio kitu mnakaa mkijua. Na nyinyi wenyewe mnampigia huyu jamaa kura, na huyu jamaa ameanza kupora akiwa kwa serikali ya Moi. Akipanda akipora hivi. Mpaka ameingia akiwa mwenyewe ni president, akiwa bado anapora. Mbona vile alikuwa anapora hivyo? Mbona hakusaidia? Hata kuna miradi zenye alikuwa anafungua huko Kalenjin yenye alitengeneza akisema hizi zimesimama za Wakale. Hata hizi mnalia nini na ako na mayai, ako na kuku za saa muwaajiri huko. Hawaajiri kazi. Juu kama mtu anaweza tengeneza mamilioni ya pesa kwa kila siku, anaweza kosa aje kulipa vijana? Sasa mimi naambia Wakale msilie. Ambieni kama mnataka Ruto atoke kwa kiti, nyinyi mtoe tu motion mkiwa huko. Mseme tu mpeleke kwa parliament, mseme sisi tumeona Ruto atoke, hakuna kazi anatufanyia sisi kama Wakalenjin. Hivyo tu. Lakini mkisema kama Gachagua anatolewa ati pia. So watu wa Mount Kenya sasa mmepata support kutoka Rift Valley. Sasa nyinyi msimame mkijua Wakale pia ni werevu, wamejua chenye Ruto anafanya, anafanya kitu yenye si ya ukweli. Anaogonganisha na kwake kuko sawa. Yaani anagonganisha watu wa Mount Kenya na kwake kukosa. Sasa wale nao wameona mbele. Jujuzi sisi Gachagua alikuwa huko. Kuna juzi juzi amekuwa huko na akaongea nao. Hakuna mahali walimdhuru, hakuna mahali walimtusi, walimkaribisha vizuri. Lakini sasa hii Ruto hakuna promise yenye ataenda kupromise wale wa Kalenjin. Wacha nikwambie, labda aende tu akiwa na hiyo mradi imeanza saa hiyo. Hapo watakuwa sawa. Lakini hii kitu mnalia ati Ruto ilikuwa inafaa ingia wasaidie. My friend, Wakalenjin, Ruto ni Ruto. Ruto ni Ruto tu. So hakuna kitu mnalia. Na mnamsilie. Nyinyi mlishangilia ile wakati alitangazwa. Hata Eldoret huko ungepita. Kila mahali mungepita. Ulikuwa unasikia tu eya mune. Eya mune. Sai eya mune imeisha, ni Ruto kutoka ingia kwa serikali hajawasaidia. Ruto hawezi akawasaidia, my friend. Vile unaona tu sisi Wakikuyu wanalia, kazi ya Ruto amewafanyia ni kuwagonganisha huko, ndio tena ndio hiyo kitu tu. Inafaa tu mbaki na hiyo system ya kulia. Saa hizi nyumba mbili nyinyi mbaki tu mkilia. Na sisi hizi jamii zingine tukue tu tunawaangalia tukicheka. Hiyo tu ndio kazi yenye tu sisi tuko tu kuangalia Mount Kenya na Rift Valley. Mulie msilie. Sisi tuko wananchi tumewaangalia. Juu Ruto ameingia kwa serikali, hakuna kitu amewaletea huko Rift Valley. Ruto kitu yenye anaweza sema anaweza kuwa amewaletea ni vile ameamua kuuza nini, kukodesha JKIA, ndio ameamua anakodesha mpaka ile Eldoret. Hizo ndio kazi yenye Ruto anawafanyia. So nyinyi muende kwa barabara,